Karibu Estadio de Benjamin William Mkapa, ambapo leo ndiyo siku ya kumtambua nani mbabe wa ligi hii baada ya Kibu Dennis kushinda ama kuwafurumushia Yanga goli mbili zile na Kibu Dennis kukanyagia msumari wa mwisho katika dimba hili. Leo wanakutana tena katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa. Sisi tumetia timu hapa katika geti ambalo ni geti namba D ambalo mashabiki hasa wa mzunguko huwa wanalitumia sana kuingia, na wale wa mashabiki wa viti vya machungwa huwa wanavitumia sana kuingia. Kama unavyoweza kutazama, tupate kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa timu hizi. Bwana, hapa kuna watani wajade. Bwana, mambo vipi mzee?
Shwari baba, vipi?
Wema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aloisi au Mbena.
Naona mapema sana katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Sana kabisa. Sasa nimekuja kusherehekea ushindi mwanangu.
Unatembea na mtani vipi?
Mtani nilikuwa namlazimisha tupige picha na maana kumbukumbu yake kwa sababu huyu sio tunamfunga. Sasa hataki.
Unampiga ngapi?
Mbili tunampiga huyu.
Leo unamfunga, mbona kama umejekea?
Sasa kwanza hebu niangalie, hebu iangalie jezi. Hii jezi umeona? Kuna shabiki wote wa Yanga waliovaa zaidi yangu mimi?
Hakuna zaidi yako.
Kuna. Hii kipindi anakuja Saido, anakuja Yanga. Ndio jezi inafika. Kwa hiyo dada anakuambia kabisa, kwa Saido kwanza aonekane leo. Unamtegemea. Na mabeki zako ndio naonea huruma kabisa na wanateleza. Au unasemaje mtani? Msikilize naye aongee.
Dada anayosema ya kweli?
Unasemaje?
Ni uongo.
Wewe unashinda.
Ni uongo. Kushinda ni dakika 90. Kwa mimi nasubiria dakika 90. Nimekuja hapa kuangalia mpira kwa sababu najua mpira una matokeo matatu. Kuna kutoa sare, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Analipa kisasi amesema leo cha Kibu Dennis.
Analipa kisasi. Hakuna shida, pichi ile pale, tusubirie mechi ianze afu tuangalie inakuwaje baada ya dakika 90 kuisha.
Bwana Yanga, mvua umeiona?
Mvua nimeiona. Mvua hali ya kawaida tushaizoea.
Kibu Dennis anashinda hapa, anakanyaga msumari wa mwisho. Kulikuwa na mvua. Leo tena kuna mvua, hayatajirudia.
Hawezi kujirudia. Yaani hawezi kujirudia kabisa.
Kiburi hicho anakipata kutoka kwa mchezaji gani ama nani anakupa kiburi hicho?
Sasa mimi sio mchezaji mmoja, mimi wachezaji wote. Kwa sababu ukishakuwa ndani ya uwanja na maana watu wanatakiwa wafanye kazi, sio mmoja. Sio kwa mfano kama Kibu hayupo na maana huyo ashindi.
Bora una hakika zaidi.
Yaani napiga mtu 2-0 blaza.
Chuma 2-0. Unalipa kisasi.
Dada. Yaani 2-0, 2-0 napiga chuma 2-0. Wasikilize hao mwanangu.
Bwana, sogea kidogo, sogea kidogo. Wamesema
Wanahofu, angalia
Hofu ya nini? Hofu ya nini? Hofu ya nini?
Amesema leo analipiza kisasi cha goli mbili.
Hamna, hawezi, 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 hawezi. Sisi tunapiga mtu huyo goli moja.
Goli moja tu. Mbona amesema
Tunalipiza, tunalipiza. Tunarudisha.
Wewe mwanangu unawapa
Mbili mzee, tunafunga goli mbili, goli mbili.
Goli mbili.
Sema unajua nini?
Mbili.
Utopolo maneno mengi sana.
Wanaongea sana.
Lakini haona anachoweza.
Leo
Mapema sana tunamaliza goli moja.
Wameuliza mna golikipa.
Kipa wewe ndio unaenda kukaa. Muulize.
Leo Manula yuko golini.
Hakuna Manula la nini mzee? Tunafunga.
Yaani Manula kaa golini. Atafukuzwa Manula na kocha wake wote wanamfukuza. Manula hawezi kukaa golini.
Leo kocha subiri, hebu subiri kwanza tuweke sawa haya. Kuna mtu anafukuzwa leo kwani?
Hapo kuna mtu anafukuzwa leo baza.
Timu gani?
Wa Simba ndio tushazoea wanafukuza fukuza.
Wanaijua, hawezi ongea. Hiyo ni siri yao, hawezi ongea mzee.
Anaondoka.
Mambo kimya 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 mzee, mtu leo anavuliwa hapa hapa Taifa. Goli mbili. Goli
mbili ali mbele, chuma mbili.
Chuma mbili mtu anaondoka.
Mbili anaondoka. Baza kwa
Wewe msikize mwana Simba mwenzenu.
Tulieni. Hawa wanapenda sana kuongea. Waulize mechi ya mwisho walifungwa golikipa alikuwa nani? Maana akisema ana kipa, mechi ya mwisho alikuwa nani kipa?
Mimi niwakumbushe tu, Alisali Mwaidaka penalti tatu, Alisali Mwaidaka mechi ya goli 2-0 mtani. Ameongea.
Blaza, penalti ina ufundi. Yaani pale kwa mfano kwa dakika 90 zimeisha, si ndio? Kabla ya penalti tungekuwa dakika 30. Mpira tumepiga sisi ngao blaza.
Timu ina Max, waambie.
Sawa. Penalti hata Messi anakosa huko. Timu ina Max, wao wana nani?
Timu ina Ziki.
Timu ina Max, wao wana nani kule?
Timu ina
Wanaonana.
Kuna Aziz Ki.
Wanaonana.
Yao yao.
Onana, Onana ni nini mzee? Timu ina Max.
Bwana anasema Onana si mtu.
Unasikia?
Onana wanasema sio mtu.
Polo ni kama kirusi cha virusi vya ukimwi, kama kirusi cha ukimwi.
Sawa.
Yaani lakini hajui chochote.
Subiri, subiri. Sawa. Moja, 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 moja. Moja.
Watetezi hapa.
Sasa hivi mpaka sasa hivi Robertinho hajafungwa mechi yoyote. Nawaambia tena, Robertinho mpaka sasa hivi hajafungwa.
Zaidi ya mechi ya Azam nakukumbusha. FA kwa msimu bado.
Kwa msimu Msimu bado sijafungwa. Kwa msimu huu. Nasemea msimu huu. Sasa tuongelee msimu uliopita hapa. Tunaongelea msimu huu.
Kwa mwanangu unaona kabisa kipigo cha goli mbili kilichopita. Leo unampa ngapi?
Narudia tena.
Unamrudia.
Yale yale mawili.
Kibu
siongezi. Akibu yumo mule mule.
Kibu anachapa.
Anaongeza ule ule.
Bwana, mashabiki wa Simba wengi wanapenda, mashabiki wa Simba leo ningependa kufahamu. Aanze Ayubu, aanze Ali Salim, aanze Aishi Manula.
Bora aanze Ali Salim bana.
Manula?
Manula bado hayuko vizuri kidogo.
Ayubu?
Ayubu hapana.
Kwa nini hapana?
Hapana kabisa.
Kwa nini hapana?
Sema hapana.
Mimi nafahamu kwa nini hapana.
Hayuko vizuri.
Hayuko vizuri kivipi?
Hayuko vizuri. Yaani sijampenda, sijamuelewa anavodaka yani.
Yule tunamuita Sele, yule tunamuita Yule
Yule Sele. Yaani leo hii mnamkataa?
Yule Sele.
Molo kwenu mnamkataa?
Yule Yuda.
Tunamuita.
Yule Yuda. Yule Yuda.
Yuda yake uko wapi?
Yule Yuda, haiwezekani unapata mpira hujapigwa ushalala tayari.
Acha basi hawa. Bwana, shukrani sana.
Poa poa kaka.
Bwana, kutakia kila la heri humo ndani.
Asante baba.
Bwana mtazamaji, bado nazidi kutazama ni bado sherehe zinaendelea za mashabiki wa Yanga na Simba wakiendelea kuingia ndani ya uwanja. Kama unavyotazama mbele yetu ni mashabiki hao wanazidi kuingia katika dimba hili la Mkapa. Na mimi sitaki ni kunyime uondo huu. Bado nazidi kuzungumza na baadhi ya mashabiki.